Wito huo ameutoa katika mwendelezo wa mkutano wa kukutana na viongozi wa dini unaofanywa na ofisi ya Mufti katika kuwajengea uwezo walimu na maimamu Kitogani, mkoa wa Kusini Unguja. Mufti huyo amewataka waumini hao kutekeleza maagizo yanayotolewa na viongozi bila ya kujali itikadi zao.
Viongozi wetu katika mapenzi yao wanataka lile ambalo kuwa limeelezwa lidumishwe, lidumishwe katika liko sasa hivi, lidumishwe. Na kudumisha wenyewe ni kama nisema mimi kwamba kuiheshimu nafsi yako na kuheshimu nafsi ya mwenzako, kuitakia kheri nafsi yako na kuitakia kheri nafsi ya mwenzako, kumuaminisha mwenzako baada ya kuiamanisha nafsi yako wewe mwenyewe, na kufuata amri ya kiongozi wako kama ilivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Kwanza anatoka sisi viongozi wakuu, anataka sisi wenyewe tupendane, na ndio amani hiyo. Tufuate ule mwendo wa zamani, mpango wa zamani ulikuwepo kwamba watu walikuwa wanapendana.
Sheikh Khalid Mfaume ambaye ni katibu wa Mufti wa Zanzibar amewataka maimamu hao kuhakikisha wanahubiri amani, utulivu na mshikamano katika jamii zao. Aidha, katibu huyo amewakumbusha maimamu kuleta kunuti katika kila swala za jamaa, sambamba na kukataza mikusanyiko ya visomo vya rukia, dua zenye mnasaba wa tiba bila ya kuwa na kibali kutoka ofisi ya Mufti.
Misikiti yote ilete kunuti adhuhuri, asiri, magharibi na isha. Je, hili maimamu mnalitekeleza maelekezo ya kiongozi mkuu wa msikiti alitueleza kidini? Sasa kama hamlitekelezi, inabidi jambo hilo mlitekeleze.
Nao maimamu na walimu waliohudhuria katika mkutano huo wameweza kutoa maoni yao pamoja na michango kama hapa wanavyoeleza.
Tutengenezewe dua ya kunuti isiyo kwa ile ya Shafi'i tulizoea, Allahumma hadina fi man hadaita. Tutengenezewe dua ya kunuti ambayo ameizungumza katibu baadhi ya maneno katika kunuti, basi japo kwa mukhtasari, kwa uchache, ili wapate maimamu wa hifadhi, ili tunapotokiwa na majanga kama haya basi ziwe zinaletwa kunuti hizo.
Ndugu Mufti, maadili ya Wazanzibari, Wazanzibari tunataka amani vile vile kuhusiana na swala zima la maadili, lakini maadili yetu tunavurugwa na wageni. Huo ndio uhalisia, tukitaka tusitake. Nchi yetu najua kwamba inaingiliwa kila pahala. Zanzibar njema atakayeaje, na wanakuja kweli. Kwa hivyo wengi wao wanakuwa hawana maadili mazuri. Na kwa ushahidi wa hayo nataka kutoa mfano mdogo tu au ombi moja tu kwa kamati yako. Mzee wangu ushakuwa mtu mzima, naomba vile vile usihangaike, lakini amsho kamati yako. Wao tafute siku katika siku watembee huku katika mambo yetu ya pwani, kaanza Jambiani, Paje, Bwejuu, wakati wa jioni jioni watakuja kuambia wenye nini umekiona.
Katika mkutano huo, katibu wa Mufti amewasisitiza masheha kutoruhusu ujenzi wa madrasa pamoja na misikiti isiyofuata utaratibu kwa mamlaka husika. Khadija Maulidi, ZCTV Habari.